Mtazamaji wa Bwigane TV, tunaendelea kukupa updates mbalimbali za kimichezo kama ambavyo tumekuahidi, na leo tunaanzia kule wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari wamefika salama nchini Morocco kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Raja Casablanca, na mchezo huo unatarajiwa kupigwa tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 huko huko Morocco, ikiwa ni sehemu ya kukamilisha ratiba ya kundi C hatua ya makundi wa klabu bingwa barani Afrika. Na hivyo ambavyo nakwambia tayari wekundu wa Msimbazi Simba wameanza mazoezi yao ya kwanza kabisa wakiwa Morocco, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wao wa tarehe 1 dhidi ya Raja Casablanca. Raja Casablanca na Simba tayari wamefuzu hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Ni hivyo, lakini kwa upande wa kule Jangwani nako tayari wamefika salama nchini Congo na watashuka dimbani dhidi ya TP Mazembe tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2023. Ni tutakwenda kushuhudia mchezo huo, na pia kule Jangwani wamefika kule Congo sio kwa ajili ya kutafuta alama tatu tu muhimu, lakini pia wameamua kuanzisha matawi mengine mapya kule nchini Congo, ikiwa ni sehemu ya kuwapa furaha mashabiki wa klabu ya soka Yanga ambao wako kule nchini Congo. Pia wamekwenda na mzigo wa kadi ambao watatoa kadi kuwarathimisha mashabiki kwamba kuwa wanachama halali wa klabu ya soka ya Yanga.
Pili, tunakwenda Congo, tunapeleka kadi za wanachama
Kadi za wanachama wa Yanga wanaoishi nchini Congo.
wa Yanga Ni
Pia majira ya saa 1 kamili usiku jana walimuongezea mkataba mchezaji wao makiungo wao Mudathir Yahya Abbas kwa ataendelea kutumikia kikosi hicho na ataendelea kusalia hapo, tutaendelea kumuona. Sisi ni wewe, tunakupa updates mbalimbali za kimichezo.